Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Kuna ujumbe ambao Profesa Mutahi Ngunyi ameweza kutoa kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia Rigathi Gachagua pamoja na viongozi kutoka Mlima Kenya ambao wako kwenye serikali ya Kenya Kwanza, wakiwadanganya wananchi eti kwamba wanawatafutia maendeleo, lakini wanajitafutia tenda na wanajitafutia manufaa wao wenyewe. Profesa Mutahi Ngunyi katika ujumbe huu wake ambao ninafuata yale ambayo ameweza kuyaandika, mpenzi mtazamaji. Number 1, anampoint out William Samoei Arap Ruto kama mtu ambaye ni mwerevu, yaani wise person. Hilo silijui kama ni ukweli, yaweze ikawa ni maneno yake Mutahi Ngunyi. Jambo la pili ambalo Mutahi Ngunyi anazungumza kwa ile chapisho lake, anawaonya watu wa Mlima Kenya kwamba wasije wakamdharau William Ruto kwa sababu ameweza kuwatendea mema. Je, ni mema gani hayo? Vile vile mtazamaji wangu, Mutahi Ngunyi anaendelea kuongezea zaidi kwamba katika kamati ya mawaziri wake William Samoei Ruto, William Samoei Ruto aliweza kukua mtu mzuri, akaweza kuwapea wana Mlima Kenya half of his cabinet. Of course, tunaelewa kwamba mawaziri ni 22 na 11 cabinet secretaries wanatoka upande wa Mlima Kenya. Vile vile Bwana Mutahi Ngunyi akamalizia kusema hivi, tukiendelea hivi msipojichunga watu wa Mlima Kenya, there is a possibility kwamba Kikuyu Nation kuelekea mbele huenda ikafanyiwa what we call replacement katika serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto na viongozi kutoka upande wa Nyanza, aswa kutoka jimbo la Luo Nation. Huyo ni Mutahi Ngunyi, profesa, ameweza kuzungumza hayo. Sasa mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kuangazia katika hili chapisho lake Profesa Mutahi Ngunyi, tuweze kuona ni kipi ambacho anakizungumza na haya ambayo anayazungumza, je, ni ya ukweli? Pili, tunataka kuweza kuzungumzia hii idadi ya mawaziri pamoja na idadi ya viongozi ambao William Ruto ameweza kuteua kutoka Mlima Kenya kuelekea kwa serikali yake ya Kenya Kwanza. Wameweza kuleta manufaa yepi kwa wananchi? Wananchi wa Mlima Kenya wameweza kunufaika kivipi? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii nikukaribishe kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio kutoka mitaa yote, matukio kutoka mitandao yote ya kijamii, yale matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu ukibonyeza kengele, ukilike video, utakuwa umeexpose kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Vile vile mtazamaji wangu, kama kuna favor ambayo unaweza ukatufanyia ni kuweza kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 waweze kupata ujumbe huu. Katika chapisho lake Profesa Mutahi Ngunyi anasema hivi: Dear Kikuyu, you are either on the table or on the menu. Half of Ruto's table is occupied by Kikuyus. He is generous man, yet you treat him badly. Now The Luo nation is showing him love. They will be on the table, you will be on the menu. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Jinsi ambavyo umeweza kuona hapo mpenzi mtazamaji, Mutahi Ngunyi anawaambia kwamba nyinyi wa Kikuyu, ukiweza kuangalia kwa serikali ya Bwana Ruto, nyinyi muko karibu na Bwana Ruto. Yaani kila mahala ambapo Ruto ako akizunguka hivi ni nyinyi peke yenu. Iwapo hamtaenda kumfanyia vizuri, ataenda kufanya nini? Ataenda kubadilisha kamati yake ya mawaziri. Na ukiweza kuona sasa hivi eti watu wa Luo Nyanza wameanza kumfanyia mema. Unaniona mpenzi mtazamaji, hayo ni kulingana naye Profesa Mutahi Ngunyi. I think Mutahi Ngunyi alikuwa anarejelea baada ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kuanza kupigia William Ruto kelele kwamba zile taxes ambazo aliweza kuleta ni mbaya kwa wananchi. And I'm asking like this, kwani kipindi ambapo walikuwa wanapigia hizi taxes kura kipindi cha Finance Bill 2023-2024 hawakukuwa wamesoma wakaelewa kwamba kwenda ndani wananchi watakuja kuumia? Kuna kitu ambacho Profesa Mutahi Ngunyi anazungumza hapa, anatuambia kwamba ukiweza kuangalia kwa serikali ya Bwana Ruto ni Wakikuyu, and that's true. Lakini katika uteuzi wa Profesa Mutahi Ngunyi ambaye anazungumzia huu uteuzi wa William Ruto kuelekea kwa kazi za serikali umeweza kusaidiaje yule Mkenya wa kawaida kule chini? Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, Mkenya sasa hivi ameweza kuachwa aweze kujitetea. Wale wote ambao William Ruto ameweza kuwateua kuelekea kwa serikali yake ya Kenya Kwanza, wanatetea tumbo zao, wanatetea unga wao. Hakuna Mkenya ambaye anatetewa. Iwapo Mkenya wa kawaida haswa kutoka upande wa Mlima Kenya angekuwa ameweza kutetewa, hii bajeti ambayo wanalalamika sasa hivi eti kwamba zile tax za avocado pamoja na zingine ziweze kuondolewa, hawangeweza kupigia kura ile bajeti ya 2023-2024 bila ya kuweza kusoma waelewe. Lakini kutokana na kwamba they were voting against Raila Odinga mwenye alikuwa amekataa ile bajeti, ona sasa matunda yake. Angalia mtazamaji wangu, of course hatujaweza kukataa. Katika kamati ya Bwana William Samoei Ruto ya mawaziri wengi ni Wakikuyu, lakini wale Wakikuyu wameweza kuleta sheria gani ambazo zimeweza kumsaidia Mkenya wa kawaida kule chini aweze kupata kazi? Wameweza kuleta sheria gani ambazo zitakuja kumuondolea Mkenya wa kawaida kule chini, kule Mount Kenya, hizi taxes ambazo wanapitia, hizi taxes kubwa ambazo wanatozwa na serikali ya Bwana Ruto? The fact is, hawa watu wote ambao wameweza kuteuliwa na William Ruto wameweza kufeli kuwatekelezea wananchi kazi ambayo inapaswa. Hawa watu wote kutoka Mlima Kenya, mawaziri, PS, wameweza kufeli wa Kenya kabisa. Hamna kitu ambacho wameweza kupitisha kile ambacho kinamtetea Mkenya wa kawaida. Mimi my assumption is hata kana kwamba mawaziri wake William Samoei Ruto wote 22 wangekuwa Wakikuyu, finally wangewasaliti wananchi. Wangewasaliti wananchi kivipi? Wangewasaliti wananchi wa Mlima Kenya kwa kuweza kupitisha taxes ambazo zinawanyanyasa, jinsi ambavyo akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kupitisha bajeti bila ya kuweza kuisoma, bajeti ambayo imeweza kufanya wananchi wengi kuweza kupoteza kazi, including watu wa Mlima Kenya. Bajeti ambayo imeweza kufanya biashara za watu wengi hapa nchini, including wanabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya, kuweza kufunga biashara zao, na sasa hivi wako nyumbani bila ya kazi zozote. Watoto wao wanawaangalia, watoto wanahitaji karo, watoto wanahitaji chakula. Kwa hivyo Hawa wabunge pamoja na mawaziri ndio wameweza kupitisha sheria ambazo zimeweza kufanya wananchi wa Mlima Kenya pamoja na watu wote kiujumla hapa nchini kuweza kuteseka. Back to Luo Nation ambayo Profesa Mutahi Ngunyi anazungumzia. Luo Nation ni watu ambao mtazamaji wangu wameweza kujipanga. Let me tell you the truth. Luo Nation is not like the Kikuyu Nation ambapo viongozi wao wanawauza. Ukiweza kuangalia, take an example kipindi cha handshake kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, mtazamaji wangu, maendeleo yaliweza kuletwa upande wa Kisumu, barabara zikaweza kuundwa ambazo zinapitika nywee. Angalia, Raila Odinga aliweza kumshawishi mpaka Uhuru Kenyatta akachukua akajenga ile Uhuru 2, Uhuru 2 MV ambayo ni port ama nini? Ile ni port ambayo iko upande wa Kisumu, ile ambayo William Ruto alienda kuifungua. Those are the benefits that Kisumu Luo Nation are enjoying from the handshake ambayo Raila Odinga aliweza kunegotiate. Hapa hivi Profesa Mutahi Ngunyi ameweza kukosea kwa kusema kwamba eti sasa eti watu wakiwa kwa serikali, viongozi wengi, mawaziri wengi wakiwa kwa serikali ndio mna benefit. Hawa mawaziri wanatetea unga, wanatetea tumbo zao. Unanielewa mtazamaji wangu? Raila Odinga aliweza kuingia kwenye serikali, lakini watu wa Luo Nyanza wakaweza kupata maendeleo. Hapa hivi umeweza kujionea wazi kwamba Luo Nation ikiweza kuingia kwa serikali, wao hawaendi kunegotiate kupata pesa watajaza kwa tumbo zao. Wakiingia kwa serikali wataenda kunegotiate maendeleo. Unanielewa mtazamaji wangu? Unlike Kikuyu Nation ambapo majority ya wabunge, majority ya mawaziri wana negotiate kuweza kupata tenders, kuweza kupewa appointments ambazo watapea wapendwa wao. From this post, mimi nakosoa Bwana Mutahi Ngunyi kwa kuweza kusema eti kwamba mawaziri wengi kutoka upande wa Kikuyu Nation wakiteuliwa eti kwamba sasa wananchi wameweza kufaidika. Wale watu wote wenye wameweza kuchaguliwa kwenye serikali ya Bwana Ruto, wananchi wameweza kufaidika kule chini. Je, hawa mawaziri pamoja na hawa wabunge akina Kimani Ichung'wah wameweza kuleta sheria ambazo zitasaidia mwananchi wa huko chini? Kama wangekuwa wameleta sheria, tungekuwa tumeona kahawa kutoka upande wa Mlima Kenya ikiwa imepata soko na bei yake ikiwa imeongezeka. Tungekuwa tumeona wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya hawangekuwa wanalalamika kuhusiana na taxes za avocado. Wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya hawangekuwa wanalalamika kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa high cost of living. Sijui wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya ambayo Mutahi Ngunyi ameweza kuyazungumza. Na hii ni downfall anazungumzia ya viongozi wa Mlima Kenya wakiongozwa na Rigathi Gachagua pamoja na akina Kimani Ichung'wah na wengine. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.